Kuwa huenda kukawa na uhaba wa sindano za kudungia chanjo dhidi ya virusi vya korona mwaka ujao duniani iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kutengeneza na kusambaza sindano hizo. Haya yanajiri wakati ambapo bara la Afrika halijatimiza malengo ya kuwachanja asilimia 40 ya watu. Shirika la Afya Duniani WHO sasa limeomba msaada wa fedha zaidi kutoka kwa mataifa tajiri kutimiza malengo hayo. Saada Hassan ana taarifa hii kwa kina.
Wakati muda unayoyoma, mataifa mengi barani Afrika hayajatimiza malengo ya kuwachanja angalau asilimia 40 ya raia kabla ya kukamilika kwa mwaka huu kama njia ya kupigana vita dhidi ya virusi vya korona. Awali shirika la afya duniani liliweka azimio la kuwachanja asilimia 10 ya watu barani Afrika ilipofikia mwezi Septemba, lakini hili pia halikutimia.
If the 6.8 billion vaccine doses administered globally so far had been distributed equitably, we would have reached our 40% target in every country by now.
Changamoto hii ya kukosa kutimiza malengo ya utoaji wa chanjo ya COVID-19 barani Afrika inatarajiwa kuwa mbaya zaidi, hasa ikizingatiwa uhaba wa sindano zinazotumiwa kutoa chanjo hii.
UNICEF predicts, for example, a global shortage of around 2 billion of the auto-disposable syringes needed for COVID-19 vaccine and routine immunizations.
Shirika la Afya Duniani sasa limetoa wito wa msaada kutoka mataifa tajiri kukabiliana na uhaba wa chanjo hizi. WHO inahitaji takriban dola bilioni 23.4 kufanikisha mpango huu. Msaada huu utachangia mpango wa Access to COVID-19 Tools Accelerator Act ambao unafanikisha mpango wa utoaji wa chanjo kwa wote wa COVAX.
We're releasing the new plan and budget for the ACT Accelerator with an ask of $23.4 billion US to meet our global targets and deliver the tools that are needed to countries over the next 12 months.
Kufikia sasa chini ya asilimia 5 ya watu barani Afrika wamepokea chanjo ya korona, huku mataifa barani Uropa yakitoa chanjo ya ziada na hata kuanza mpango wa kuwachanja watoto. Daktari Tedros akiwa mbioni kuendeleza hatamu yake kama kiongozi wa shirika la afya duniani baada ya kupendekezwa na mataifa 28. Kuna mengi ambayo yanahitaji kuangaziwa barani Afrika iwapo tunanuia kumaliza virusi vya korona. Saada Hassan, KTN News.